Ovada safi! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Chemba pamoja na meza kuu yako yote, nitambue hiyo itifaki. Kipekee kabisa nitambue itifaki kubwa nzito nene ya wananchi wa kijiji cha Ovada. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristo. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na kuja kukutana jioni ya leo katika viwanja hivi vya kijiji chetu cha Ovada. Kipekee ni washukuruni nyinyi wananchi wa kijiji cha Ovada kwa mapenzi yenu mema ambayo mmeendelea kunionyesha. Nilisema nikiwa njiani nikawa namtania Mheshimiwa diwani, nikasema sasa huku kote nimeshapita, mahaba ni yale yale tangu wakati wa kampeni, hivi na Ovada yatakuwa hivyo hivyo, nimeyakuta yako vile vile. Mnatisha sana kata ya Ovada na hongereni sana. Ndugu zangu wananchi wenzangu wa wilaya ya Chemba, wana Ovada, wakati wa uchaguzi na wakati wa kampeni nilikuja kwenye kijiji chenu kwa ajili ya kuwaombeni ridhaa yenu niweze kuwa mwakilishi wenu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nanyi hamkusita na mliniahidi kwamba Kunti, wewe unaenda kuwa mbunge wa jimbo la Chemba, lakini mkanipa angalizo na mkaniomba na kunipa maelekezo, mkaniambia Kunti, utakuwa mbunge wa jimbo hili, lakini unapokwenda kuwa mbunge wa jimbo hili tunakuomba sana, utakapokwenda kumbuka kurudi kuja kutuona ndugu zako na kutusalimia. Hili ndilo leo nimekuja kutii lile agizo lenu mlilonipa la kurudi kuja kuwasalimia. Salimia tu, bali na kusema na washukuruni sana wanaovada kwa heshima yenu na unyenyekevu wenu na upendo wenu mkubwa kwangu wa kunipa heshima ya kuwa mbunge wenu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki sana na nawashukuruni sana kwenye hilo.
Wetu aliyepata nafasi kuja kututembelea na kuweza kufahamu matatizo yetu. Karibu sana mbunge.
Amina, asante sana.
Kwanza nawashukuru watu wa Ovada kwa mahudhurio mazuri. Kila siku tufanye hivyo hivyo hata kwenye mikutano yetu ya kawaida vijiji. Sio kwamba kwa ajili ya mbunge tu, hata shida zetu za kawaida za vikao vyetu vya ndani, iwe mahudhurio kama haya, tuwe wengi kama leo. Mmenisikia jamani eh? Kuna mikopo Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Ovada ameyazungumza, lakini pia na mimi nataka niseme kwamba kuna pesa ambazo zilitengwa na serikali kuu ambazo nimesikia kwenye taarifa vya vyombo bilioni kama 200 kwa nchi nzima. Je, kwa wilaya yetu Chemba ndio hizo fedha anazungumzia au hizo ni za halmashauri? Na pia hatujapata elimu ya kutosha, kuunda vikundi na kuweza kupata mikopo hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mimi kwamba kama kuna uwezekano tupate semina au maelekezo ya kupata fedha hizo. Kuna upungufu wa madawati katika shule zetu, lakini nakumbuka kuna mwaka sijakumbuka, lakini utawala wa marehemu Magufuli alifanya kazi moja ambayo yale maeneo ambao mbao zinapatikana, kuna maeneo mbao zinapatikana katika maeneo yetu haya wilaya Chemba, kama huku Usandaweni bado mbao zipo, zinaweza kupatikana mbao kutengeneza madawati tukisaidiana halmashauri au serikali. Sasa hivi akiba ambazo miti tulizo nazo ndio hizo zinafyekwa na watu wakuja, lakini sasa hivi tumeambiwa tuchange fedha kwa ajili ya madawati au mapungufu ya madawati katika shule zetu, hasa kata ya Ovada na kata zingine. Mimi ombi langu,
Mnachanga shilingi ngapi?
15,000 Kwa kila kaya, kila mwanafunzi.
Kila kaya.
Kwa hiyo ukiwa na watoto wanne unazidisha 15,000 mara 4 unapata hesabu. Kwa hiyo ombi langu, naomba halmashauri itusaidie kubaini miti zilizoko katika halmashauri ya Chemba, tupate mbeo, tupate madawati.
Filisika maswali, lakini swali langu tunarudi pale kwenye lami. Kuna nyumba zimewekea alama ya valuation stroke Ovada CHB ni sawa na Chemba, alafu unawekea namba. Hizo nyumba zimewekea alama, lakini hizo nyumba tumeshindwa kuzikarabati kwa sababu ziko kwenye barabara. Lakini barabara hizo kuna watu kama baba yangu, shangazi yangu, mama yake Vincent, waliletwa na wakati wa ujamaa mwaka 72, mimi nilikuwa na miaka 2, wamejenga pale, wameishi pale. Sasa wamewekea valuation. Tunaomba hawa watu na barabara hizo, nyumba hizo zitalipwa lini ili wapishe miradi ya lami ipite. Mwisho mwenyekiti, lingine ilikuwa mweke beacon ili jua kama mwisho wa barabara ni wapi. Kwani hiyo hiyo sehemu zingine utakuta kuna barabara wameweka beacon mwisho wa barabara, lakini hapa hamna. Watu wanaendelea kufanya kazi, watu wanaendelea kujenga, baadaye tena wanasema bomoa au ondoa au inawekwa X. Mwisho mwenyekiti, kuna upungufu wa walimu shule za msingi na sekondari. Kuna watu wamesoma, kwani wasiajiriwe? Hapo hapo sisi tunawachangia au tunawalipia walimu wa kujitolea, wakati kuna vijana wamesoma. Kwani tuendelee kuwachangia au wale wanajitolea? Kama ni kujitolea, waajiriwe moja kwa moja ndani ya halmashauri ya wilaya Chemba. Naomba hili ulichukue, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefilisika maswali. Asante sana.
Asante sana Bwana Federico.
Maeneo yote ambapo Wasandawe wapo wamekuwa wakilinda rasilimali misitu kwa muda mrefu. Hata mkigeuka sasa hivi milima hii mnaona ina miti. Hayo yote ni matunda ya watu wa kanda hii kulilinda eneo letu. Nimepita sasa hivi upande wa kaskazini kama nilivyosema, pori hilo limekwisha. Lakini katika kufuatilia kwangu nimekuta wanaomiliki zaidi, sio zaidi, wanaomiliki eneo lote hilo ni watu, ni Watanzania, no, ni Watanzania kutoka nje ya eneo hili. Sikatai ama sipingi,
Wamepewa na nani? Wamepewa na nani hao?
pengine tutajua. Sikatai watu kutoka nje kuja kumiliki eneo lile sehemu yoyote, kwa sababu sisi ni Watanzania. Una uhuru ama una namna ya kuishi popote pale, ikiwa sheria inafanyaje, inakuruhusu kuishi. Eneo hili limemilikiwa na wageni kutoka nje ya hapa, isipokuwa ni Watanzania, sikatai, lakini sijajua utaratibu wake ukoje. Lakini mbaya zaidi, baada ya kuona wakazi wa hapa ambao wamelilinda eneo hili kwa muda wote, baada ya kuona wageni wanalimiliki eneo hilo, na wenyewe wakasema kumbe eneo hili sio tengefu, sio la malisho, na sisi twendeni tukafanyeje, tukafyeke. Lililokuja baya ni wakazi wa hapa wanashambuliwa kwa namna ambayo sijui imekuwaje, sijajua vizuri, lakini iko hivyo.
Wanashambuliwa na nani?
Wanazuiliwa na viongozi, kwa maana halmashauri ya kijiji imezuia, umeona, na zaidi wanazuiliwa wageni wanaruhusiwa.
Kwa hiyo wanazuiliwa wenyeji, wageni wanaruhusiwa.
Kuna Wanyaturu, kuna Wasukuma, ni ndugu zetu, hatuwakatai. Lakini kwa nini sisi kama wazawa tuliokuwa tumeilinda eneo lile kwa muda mrefu tuzuiliwe kuliendeleza eneo hilo kama ikiwa si eneo tengefu?
Aya, nimekupata tajiri.
Amina.
Wamekuja watu wengine, mmewapa hiyo fursa ya kumiliki lile eneo. Baada ya wao kuona hivyo, na wao wakaamua waingie. Walipoingia nyinyi mmewazuia, kitu ambacho nachokisema sasa kwamba eneo hilo tunataka tutumie matumizi bora ya ardhi. Na mimi binafsi swali langu, wale wengine mmempa, mmewapa, lakini sisi mnataka mtupangie matumizi bora ya ardhi. Wale mliowapa kwa haki ipi?
Mheshimiwa Mbunge, mimi ninaweza nikakiri hao ni wananchi wangu, lakini mimi naweza nikakiri kana kwamba maeneo wamewavamia wao wenyewe, hakuna mtu yeyote aliyewaruhusu kwenda kuvamia pale.
Hao walioingia.
Ndio
Tulia. Subiri, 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 subiri. Mwenyekiti wangu, watu wameingia wamevamia hilo eneo, si ndio? Wewe ndio mlinzi wetu pamoja na halmashauri yako ya kijiji, wewe ndio mlinzi wetu wa ardhi na mali zetu zote, kwa sababu serikali tumekukabidhi wewe. Yaani ni sawasawa na leo Daktari Samia watu waje kule waanze kupoka bahari, wachukue kila kitu, afu tuje tumuulize mama vipi, aseme watu wamevamia. Tutamuelewa kweli? Hatutamuelewa, si ndio? Wewe baada ya wale watu kuvamia, wamekaa siku ya kwanza, ya pili, mwezi, mwaka, wamefyeka nusu heka, heka 2, heka 5, 20. Wewe kama mwenyekiti ulichukua hatua gani?
tuliwaita ofisini,
Fanya nini?
tuliwaita ofisini katika mahojiano. Nadhani hata mtendaji wako ana ushahidi.
Nataka baada ya mahojiano na mambo yenu yote, mlichukua hatua ipi sasa? Yaani maamuzi yenu sasa ni yapi?
Tumechukua hatua ya kuwasitisha kuendelea kufyeka mle.
Lakini mmeendelea kuwaacha wakae mle mle.
Tuna utaratibu wa kuwaondoa
Lini mnawaondoa?
baada ya huo mpango kazi utakapokuja wa matumizi bora ya ardhi, ambapo kesho hao wataalamu wanaingia kesho,
Kesho wataalamu wanaingia.
wanaingia kesho wataalamu, na tutakuwa na mkutano wa hadhara kesho kwa ajili ya hilo swala.
Haya, naomba tutulie, naomba tutulie, naombeni tutulie, sawa sawa, eh? Tulieni basi, mbona nimewaombeni mnivumilie, sawa sawa. Haya, hilo nitakuja kulihitimisha. Jambo jingine, kaimu mtendaji wa kijiji, kwa nini anaendelea kuwepo ofisini wakati tayari tuna mtendaji wa kijiji?
Asante. Naomba mimi nimkabidhi maiki mtendaji aweze kujibu hilo swali.
Hawezi. Wewe ndio mwenyekiti wa serikali ya kijiji.
Basi naomba tutulie tujibu. Naomba tutulie tusikilizane. Naomba tusikilizane. Mheshimiwa Mbunge,
Naam. Nani kwanza, la kwanza, nani alimkaimisha?
mimi naomba nijibu maswali. Mheshimiwa Mbunge, nilikuwa kaimu ndani ya miaka 5 katika kijiji hichi cha Ovada. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Mimi nilikuwa kaimu mtendaji kijiji cha Ovada ndani ya miaka 4. Baada ya hapo nikagombea uwenyekiti wa kijiji nikaupata.
Mwenyekiti, huko usiletee historia ya huko.
Basi
Mimi nataka tu jambo moja, mambo yangu mawili.
nilipoingia madarakani nikiwa kama mwenyekiti, sawa,
Mambo yangu, sikilize mwenyekiti, taratibu, wala taratibu, wewe nisikilize tu maswali yangu, mimi ni mafupi sana. Cha kwanza, nani alimkaimisha utendaji wa kijiji? Ni jambo langu la kwanza.
kabla hatujapata mwenyekiti, kabla hatujapata mtendaji wa kijiji, serikali ya kijiji, serikali ya kijiji, ndio sawa, serikali ya kijiji, kabla hatujapata mtendaji, ndio
Nani alimkaimisha mtendaji? Hayo ndio majibu yangu, mimi nataka hivyo. Yaani papa, usizunguke. Sawa sawa, serikali ya kijiji kabla mja. Sawa, mimi ninachotaka si nani kamkaimisha serikali ya kijiji.
serikali ya kijiji, kabla hatujapata mtendaji,
Sawa.
Amekuja mtendaji wa kijiji, kwa nini anaendelea kuwepo?
Hapo hapo hapo. Wafukuzwe leo, wafukuzwe leo. Watolewe.
Majibu hamna eh? Ovada oye! Ovada safi! Haya, mwenyekiti wangu naomba ukae. Haya, naomba sasa nimesimama tuzungumze. Sawa sawa eh? Na nitaomba mniazime masikio yenu, lakini mniazime na utulivu wenu kwa dakika chache, muda wetu umeshaenda. Sawa sawa. Jambo la kwanza, kuanzia leo ni marufuku kaimu mtendaji wa kijiji kuingia ofisini. Ovada oye! Mtendaji wa kijiji tunaye, mtendaji wa kata tunaye. Hawa sisi ndio tunaowatambua kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Sawa sawa eh? Tumemaliza. Hilo limefanyaje? Mwenyekiti, tumeelewana? Mdogo wangu tumeelewana? Mtendaji wa kata tumeelewana? Tumeelewana? Na wewe ndio unayesimamia. Nisilisikie tena. Sawa sawa eh? Hilo la kwanza, sawa sawa. Jambo la pili, naomba tutulie. Jambo la pili, swala la ardhi. Tunaelewana? Swala la ardhi. Serikali ya kijiji haina mamlaka kisheria kutoa bure ama kuuza ardhi ya kijiji. Mtu binafsi, hapa naomba mnisikilize vizuri. Naomba mnisikilize vizuri. Hata mtu binafsi anapotaka kuuza ardhi yake, ni wajibu wake muuzaji na mnunuzi wafike ofisi ya serikali ya kijiji wakaandikishane kwa mtendaji wa kata.
Hapo.
Kwa nini? Kwa nini sheria inasema hivyo? Sheria inasema hivyo kwa sababu ili kuepusha migongano na migogoro isiyokuwa ya lazima, ili serikali ya kijiji inapokwenda kuambiwa mtu fulani na mtu fulani wanauziana ardhi fulani, lazima kwenye muhtasari na maelekezo ya mtendaji kwenye yale makubaliano, lazima mtendaji atamuuliza shamba lako liko wapi? Liko kaskazini. Majirani zako ni wakina nani? Ni fulani. Ehe, upande wa mashariki umepakana na nani fulani, upande wa magharibi, upande wa kusini na upande wa kaskazini. Hawa majirani wote waitwe waje, wawe ni sehemu ya mashahidi kujiridhisha kwamba eneo linalouzwa kweli ni la Kunti.
Hapo poa, hapo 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 yani.
Ardhi ya kijiji inapotakiwa kuuzwa ama kupewa mtu ama kukodishwa, utaratibu ukoje? Mimi Kunti ninataka ardhi hapa kijijini kwenu Ovada. Ninaandika barua ya maombi kwenda kwenye ofisi ya serikali ya kijiji ya kuomba ardhi. Serikali ya kijiji itapokea maombi yangu na kuchakata kwenye kikao chao cha serikali ya kijiji. Wataweka mapendekezo yao, aidha nimekubaliwa ama nimekataliwa. Na baada ya hapo, mtu anayefanya maamuzi ya kutoa ardhi Kunti nimilikishwe ama nisimilikishwe ni mkutano mkuu wa kijiji ndio wenye mamlaka. Maana yake ni nini? Serikali ya kijiji baada ya kukaa na wajumbe wake wanaweka mapendekezo yao, wanaitisha mkutano wa kijiji pamoja na ajenda zingine zote, watatuletea na hiyo ajenda kwamba jamani, tuna maombi ya ardhi kupitia kwa ndugu yetu Kunti Yusufu Majala, anaomba ekari 20. Sisi kama serikali ya kijiji tumependekeza apewe ekari zote 20. Wananchi mnasemaje? Na eneo atakalopewa ni eneo fulani. Nyinyi wananchi ndio muanze kujadili.
Na mtoe maoni na mwisho wa siku mnatoa maamuzi. Hapana, lile eneo tunahitaji kwa ajili ya kazi fulani, kwa hiyo Kunti asipewe hizo ekari 20, apewe ekari 2, 18 zibaki kwa ajili ya matumizi mengine.
Ndio.
Kwa hiyo mwenye mamlaka na ardhi ya kijiji na mtu wa kutoa ardhi, kukodisha, kuuza ama kugawa bure ni mkutano mkuu wa kijiji. Mwenyekiti wangu wa kijiji, jambo umelisema kwamba mnakwenda kufanya sasa operation ondoa wavamizi kwenye maeneo yetu. Hili jambo naomba lifanyike kwa mambo yafuatayo.
Ndio.
Jambo la kwanza, tunawaombeni kama ni nyinyi serikali ya kijiji ndio mliowauzia watu wale maeneo, hakikisheni, leteni hayo yote kama ni mauzo mliouza, waambieni wananchi tuliuza, ili wale watu tusiwadisturb. Semeni, kuweni wawazi kwa wananchi wenu. Na kama kweli walivamia hayo maeneo, serikali yako iweze kuwashirikisha wananchi mchakate na hatimaye muweze kuchukua hatua stahiki zinazostahili. Sawa sawa, eh?
Sawa.
Hilo limekaa sawa sawa.
Sawa sawa.
Na tumeelewana.
Kweli.
Swala la michango shuleni. Mmetuambia shuleni mnachanga kilo 40 za mahindi, kilo 5 za maharage na kitu gani kingine? Mafuta kiasi gani? Sasa maelekezo ni haya. Tulishakaa kikao cha wadau wa elimu mwaka juzi, mwaka jana, na tulitafuta wenzetu wa kutusaidia kufanya utafiti kwamba hivi mtoto wa shule ya msingi ana uwezo wa kutumia kiasi gani cha chakula kwa mwaka, kwa siku anazohudhuria shule. Taarifa ambayo tulipewa na tathmini tuliyopewa halmashauri na ambayo tuliisambaza wilaya nzima, wakati huo mimi ni mbunge wa viti maalum, ni kwamba kila mtoto wa wilaya ya Chemba anayesoma shule ya msingi, mzazi unatakiwa kumchangia kilo 24 kwa mwaka mzima na sio kilo 40. Tumeelewana hapo eh? Kilo ngapi? Kilo ngapi wananchi? Kilo 24 kwa mwaka mzima. Lakini cha pili tukasema upande wa maharage ni kilo 6, cha tatu ni shilingi 10,000. Hii shilingi 10,000 utakayoitoa itamlipa mpishi, itanunua chumvi, itanunua mafuta na mambo mengine. Ovadawe. Tumeelewana wazazi? Wazazi tumeelewana? Wangapi wananiahidi kwamba Mheshimiwa Mbunge, kwa maelekezo yako, kuanzia kesho tunaanza kupeleka kilo 24 za mahindi, kilo 6 na 10,000 shuleni? Tuwazimane masikio. Tuwazimane masikio. Hoja zenu zilikuwa nyingi kidogo. Kwa na naenda kwa msisitizo ili tuweze kuelewana vizuri. Sawa sawa eh? Lakini hoja nzito zilikuwa hizi hoja tatu. Sawa sawa.